Na mambo vipi kama kawa, Winnie hapa, Winnie Mari Peace ya Kaskazini. Niko na mkubwa wa kazi hapa Z Danton. Of course, majenzi obvious wanakufahamu kwa kidogo kidogo.
Yep.
Hebu tupe kwanza mstari kidogo ili tuende sana.
Silewi tena nisikize mama, kwani najua pombe ndio chanzo kilichofanya nikutende dharau kibao ndani ya nyumba kuna raha, na kwangu likuwa dhaifu nisikize mama, mi najua kweli ulinipenda, watoto wangu uliwatenga, nisame mpenzi wangu nasema.
Noma sana jamani, hii ni kuelekea miaka 30 ya Bongo Flava. Tuko hapa Dodoma na kinaenda kuwaka hapo baadaye. Z Danton kama Z Danton. Kwanza tuanzie mbali tukiachana na sasa hivi. Ulikuwa unatoa ngoma nzuri, unafanya vizuri, lakini hivi ni kitu gani ambacho kikufanya ukastop labda?
No, sanaa ina changamoto nyingi, ina mambo mengi, lakini pia kwa kipindi hiki ninachosema si release chochote ni kwa sababu tu ya aina maisha mengine ambayo tayari nakimbizana nayo, na biashara za real estate ndio maisha yangu ambayo nimechagua kwa upande mwingine. Kwa hiyo huwa nakuwa niko busy sana kwenye hizo biashara, ni kutafuta maeneo, kuweza kusimamia maeneo, biashara kwenda, inachukua muda kidogo. Kwa hiyo nimejikita upande huo. Kwa hiyo sikutaka kujipa muda sana wa kuelemea upande huo, kwa sababu pia sanaa nayo inahitaji muda sana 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 kuweza kusimama na kufanya vitu vyako kwa urahisi. Kwa hiyo nikawa nimejiweka upande mmoja zaidi, ingawa nimepata lawama nyingi, bwana, kwa nini unajificha kwa nafasi unayo, nguvu unayo, muonekano unao, kwa nini zimekuwa nyingi? Kwa hiyo kidogo nafsi imejisuta hivi. Kwa kuna vitu ya
So, tukianzia hapa, unajua umesema una biashara tofauti tofauti, lakini kuna watu wanafanya biashara na mziki wanaimba. Unajua mziki ni burudani.
kuna aina fulani ya kazi huenda hazichukui muda au zinaingiliana na maisha ya sanaa. Mfano, biashara za nguo, biashara za salon, vitu kama hivyo inachukua kidogo vinafanania na maisha ya sanaa, lakini biashara za real estate yani huo ni upande mwingine tofauti. Yani hiyo, yani sijui naichanganyaje sijui na sanaa, ni ngumu kidogo kwa sababu ili nipate fursa nzuri siwezi kukaa katikati ya town, maana ni lazima niende pembezoni mwa miji kuweza kufanya research zangu za kutosha, kuweza kuona maeneo gani yako sahihi, yapi ambayo yatakuwa na faida kwangu, niweze kuwekeza, nifanye, kwa sababu biashara zenyewe pia nazo ni za mtaji mkubwa. Kwa hiyo huwezi kumwachia mtu bwana, chukua milioni 10, 15, 20, 30, nenda kanunue tu. Changamoto ya ardhi ni kubwa, kwa hiyo nafanya vitu mwenyewe, kila kitu mwenyewe. Kwa hiyo kutenga huo muda ndio kidogo na niwe vigumu.
Okay. Kwani Z Danton hajaoa jamani?
Nataka kujiweka ni?
Nauliza. Basi unajua kwenye biashara kama hivyo unatakiwa msaidizi akusaidie, ni mtu wako wa karibu.
Bwana, sisi watoto wa Kiislamu bwana. Haijalishi kwanza nimeoa au sijaoa, nafasi zinakuwepo tu yani. Kama hajafika wanne basi nafasi zipo. Kwa hiyo si hofu.
Okay. Okay, sasa hivi tumeona Bongo Flava miaka 30 imewarudisha kwenye game, mashow makubwa. Umeona the way watu wanavyowahitaji. Maybe tutegemee pengine sasa hivi back to back kama zamani.
Tayari kulingana na aina ya watu ambao nimekutana nao kwenye haya mazingira, wanashauri vitu tofauti tofauti ambavyo vyenye kuniamsha zaidi. Kuna project ambazo nilikuwa nazifanya lakini nilikuwa nafanya kwa slow kidogo kwa sababu ya aina ya maisha mengine ambayo tayari niko nayo, lakini baada ya kukutana na wadau wa sanaa kwenye hili tukio la sasa hivi, imenifanya kidogo kuamsha ile hali yangu sasa ya kutaka kurudi studio na kuandaa vyuma vyangu na vyuma vichomoke. Kwa hiyo hiki ndio kitu ambacho sasa hivi nasema nimeshaanza kukiandaa rasmi. Tayari nishalipia project wakati niko hapa hapa, na short nasubiriwa mimi kwa ajili ya utekelezaji wa hizo kazi, na kuna watu ambao pia nitashirikiana nao wa kizazi hiki. Kwa hiyo tuombe Mungu.
Tupe kidogo, ni nani? Natamani kufanya na nani?
Hapana, na watu watatu ambao tayari nimewapointi, bado siwezi kuwazungumzia sana kwa wakati huu kwa sababu project zenyewe ni mbichi. Kwenye kila lolote lenye neema na husda huwa hazikosekani. Kwa sitangulizi kutoa vitu mapema kwa sababu bado kidogo tujamalizana nao.
Eti, eh?
Yep.
Ai bana, kuhusiana na issue ya leo, unawaahidi nini watu wako, wa mashabiki zako pale Chinangali Park?
Mara nyingi mimi nasema vitendo vyangu huwa ni vingi kuliko mazungumzo yangu, kuliko maneno yangu. Kwa hiyo nimeona show ya kwanza jinsi ilivyo na performance za watu, nikaona show ya pili pia nayo na mwamko wake na jinsi watu walivyoshambulia jukwaa. Kwa hiyo kutokana na somo la kwanza na la pili, in short nimelitengenezea majibu na nakuja kwa namna yangu kwenye hii stage. Sitaki kuzungumza nitafanya nini, ila tuombe uhai na uzima tu.
Surprise. Kwenye mtandao wetu wa kijamii kila kitu kitakuwa pale.
Yep. Yep.
Bana, asante sana kwa time yako.
Shukran sana pia.
Okay, au kuna kitu chochote ambacho unataka kuambia watu?
No. Mimi sina mambo mengi ya kuzungumza bwana, sina mengi.
Okay, asante.